الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إلهي إن الحمام ينوح من ألم النوى، وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت مولاي لباني، أنساك فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني؟ إن لم أكن أخلصت في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك. يا من يحار الفهم في قدرتك وتسلب النفس هما طاعتك، تخفي عن الناس سنا طلعتك وكل ما في الكون من صنعتك. إلهي قطرة من فيض جودك تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رضاك تجعل الكافر وليا. إلهي يا من فرض الصيام لعباده، إلهي أنت قوي ونحن الضعفاء، إلى من تكلنا؟ إلى بعيد يتجهمنا أم إلى عدو ملكته أمرنا؟ إن لم يكن أخلصت في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك. يا من يحار الفهم في قدرتك وتسلب النفس هما طاعتك، تخفي عن الناس سنى طلعتك وكل ما في الكون من صنعتك. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أشهد بأنه لا إله إلا هو، لا شريك له، لا وزير له، لا مثيل له، لا شبيه له، لا معين له، لا ند له، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو على كل شيء قدير. وهو الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم وكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل رسوله شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة، وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، Faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sadaqa Allahu al-azim wa ballagha rasuluhu nabiyyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa razikuna minash shahidin wash shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal salatana, Allahumma taqabbal qiyamana, Allahumma taqabbal ruku'ana, Allahumma taqabbal sujudana ya ilahi al-awwalin wal akhirin. Nas'aluka al-ula min al-janna wal fawza fawzan 'azima ya rabbana. Inna na'udhu bika min al-'adhabi an-nar wa min 'adhabi al-qabr wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi walhamdulillahi rabbil alamin. Ya baghi al-khair aqbil wa ya baghi ash-shar aqsir. Ewe mwenye kutaka kheri, basi karibu ndani ya mwezi huu ambao kheri zake ni nyingi na hakuna shari ndani yake. Wa ya baghi ash-sharri aqsiri, na wewe mwenye kukusudia shari, vunja vunja shari zako na uandamane na watu wa kheri. Uko katika mwezi ambao man jaa bilhasanati falahu asharu amthaliha wa man jaa bisayyi'a fala yujza alladhina amilu sayyiati illa ma kanu ya'malun. Atakayetenda wema mmoja Mwenyezi Mungu atamlipa kwa 10. Wa man adda sunnata fakaannama adda farida wa man adda farida fajazauhu 700 dhifa. Mwenye kutenda sunna basi hulipwa kama faradhi, na mwenye kufanya faradhi basi Mwenyezi Mungu humlipa malipo ya vigawanyo vya 700 mpaka ziada ya hapo. Mtume anasema alhasanatu biashari amthaliha, kheri utakayoifanya ndani ya mwezi huu basi unalipwa kwa 10, ila 700 dhif, mpaka katika vigawanyo vingine vya 700. Waman jaa bisayyi'a fala yujza alladhina amilu sayyiati illa ma kanu ya'malun, na atakayekuja na shari yake ndani ya mwezi huu mtukufu basi hatolipwa isipokuwa mfano wa shari ambayo amekuja nayo ndani ya mwezi huu. Watukufu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoifaradhisha saumu katika mwaka wa pili Hijiria, Yani baada Mtume kuhama Makka kuelekea Madina, umekatika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili Hijiria. Katika matukio adhimu yaliyotokea katika mwaka wa pili Hijiria, moja ni kufaradhishwa saumu ya Ramadhani, pili kutokea Ghazwatu Badr, vita vikubwa vya Uislamu vilivyopiganwa baina ya watu wa Makka na walio Madina, baina ya Makuraishi pamoja na ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hivyo mwaka wa pili Hijiria saumu ya Ramadhani inafaradhishwa baina yetu. Mwenyezi Mungu anapoitamka aya katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumekuwa na imani, kutiba alaikumus siyam, mumefardhishiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu. Suala hili la saumu linahitaji imani, halihitaji kutoka kwako wewe Uislamu wako na hali ulionayo, inahitaji imani yako. Na ndio Mtume akasema, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na akatarajia baada ya saumu yake atalipwa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa yeye madhambi yote yaliyokatika nyuma yake. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mumefardhishiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofardhishiwa kwa waliopita kabla yenu. Nilikamata sahifa, fakuntu abhathu ila umamu min qablina alladhi faradhahum Allahu siyam, nikawa natizama nyumba zilizopita waliofaradhishiwa saumu kama tulivyofaradhishiwa sisi kabla ya mtume wetu Muhammad. Ni akina nani hao? Mbona Allah amesema kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Katika istimbati za kuwatafuta mitume hao waliofaradhishiwa saumu kama alivyofaradhishiwa mtume wetu na umma wake, nikampata Nabiyullahi Isa alayhi salatu wa azka salam. Katika kumwanza yeye Nabii Isa, nikamkuta Nabii Isa aliwahi siku moja kusimama mbele ya kaumu hawariyina wake au ni masahaba wake, alisimama mbele yao. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema, wa idh awhaytu ila alhawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimun. Wa idh awhaytu ila alhawariyina, na pindi au kumbuka nilipowapa wahi mahawariyina, yani ila alhawariyina, tumetumiliza wahi wetu uende kwa wafuasi wa Nabii Isa. An aminu bi, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume, waniamini mimi Mola wao, wa birasuli, na mtume wangu mimi ambao ni Nabii Isa. Qalu, walipoambiwa maneno haya watu wa Bani Israil mahawariyina wa Isa, qalu, wakasema amanna, tumekuwa na iman, washhad bi annana muslimun, nashuhudia ewe Isa ya kwamba sisi ni Waislamu kutoka sasa. Basi katika maisha walioishi, Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameshaona limepatikana kundi kwa Nabii Isa, fafarada Allahu alaihim siyam, Mwenyezi Mungu akawafaradhishia saumu watu hawa ili kuwa na kitu kitachowakaribisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yahtaju Allahu ilaina siyamana, Mwenyezi Mungu kutoka kwetu hana haja ya saumu zetu, bal innama yahtaju ilaina an yuta'u wa yusma ma yaqulu lana. Anachokitaka Mwenyezi Mungu yeye ni kutuiwa yeye Na kusikilizwa juu ya kile ambacho anatuamrisha sisi. Hili ndilo analohitaji Mwenyezi Mungu kutoka kwetu. La yahtaju Allahu ila siyamik, Mwenyezi Mungu hana haja na saumu yako. Mamnuati taami washirab, ukaacha kula yako na kinywa chako au kinywaji chako kizuri. Yahtaju Allahu ilaika an tuta'u wa tusma, Mwenyezi Mungu anataka umtii yeye, anataka umsikilize yeye. Na waja wa Mwenyezi Mungu ni wapi hao? Alladhina, ni wale ambao yasmauna alqaula fayattabi'una ahsan, wanasikiliza kauli wanayoambiwa. Kauli ya Mwenyezi Mungu inasema kutiba alaikum siyam, tumekufaradhishieni hili suala la funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama tulivyofaradhisha waliopita kabla yenu. Kwa hiyo tumekupeni hii kauli, basi itba'u alhasan, fuateni wema, fuateni ndo njia hii ambayo nakupeni. Subhanallah. Basi wana wa hawariyina wakafuatwa na Nabii Isa wakaambiwa, inna Allaha qad farada alaykum as-siyam 30 ayaman, anawaambia Mwenyezi Mungu amekufaradhishieni nyinyi kufunga kwa muda wa siku 30. Wa inna lakumul ajr liman amila biha, na hakika kutakuwa kuna ujra kwa mwenye kuzitimiza siku 30 hizo katika saumu yake. Thumma tasalunahu fayutikum ma saaltum bihi, kisha mtamuomba Mola wenu na atakupeni kile ambacho nyinyi mnamuomba. Basi wale mahawariyina baada ya kusikia ya kwamba nujaru bisiyamina, tunalipwa kwa saumu zetu, wakakubali kuingia katika tendo hilo la saumu, na wakasikia ya kwamba nasalullah thumma yu'tina ma saalnahu, tunamuomba Mwenyezi Mungu kisha anatupa sisi kile tunamuomba. Basi mahawariyina wa Isa wakawa wanapupa, fadaaba an yadkhula fi siyam, wakawa wanabidii ya kuingia katika hili suala la saumu, wakafunga muda wa siku 30 mahawariyina wa Isa. Baada ya siku 30 kama lilivyokuja agizo wafunge siku hizo, na waliambiwa na Nabii Isa ya kwamba kuna ujira mtaupata. Basi walipomaliza siku 30 wakamrudia Nabii Isa alayhi salatu wa azka salam. Walipofika kwa Nabii Isa, mahawariyina wakamwambia, ya Isa, ewe Isa, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan minas samaa. Hebu tukuulize suala moja. Ulituambia ya kwamba annasuma 30 ayaman fafa'alna, tufunge kwa muda wa siku 30, tumefanya. Wa qulta lana anna man amila bihi, na ulituambia kwamba mwenye kufanya tendo hilo falahu al-ajr, atakuwa ana ujra. Thumma nasalu llaha fayutina ma saalnahu, kisha tutamuomba Mungu atatupa tunachomuomba. Hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan minas sama. Sasa suala tunalokuuliza wewe na maombi tunayoyataka sisi kwa Mola wako, anaweza akatuteremshia meza ya chakula kutoka mbinguni? Anaweza Mola wako akatufanyia jambo hilo? Kama inawezekana, basi ujira wa saumu yetu sisi na maombi yetu kwake, ayunazzila alaina maidatan minas sama, atuletee meza ya chakula kutoka mbinguni. Nabii Isa akawaambia, ittaqullaha thumma tawakkalu alayhi fi talabi rizq, enyi jama nyinyi muogopeni Mwenyezi Mungu kisha mtegemeeni yeye katika utafutaji wenu wa riziki. Hiyo siyo njia ya kutaka riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu na furaha na maombi kwake anapaswa kuomba namna hiyo. Hakuwezekani jambo hilo kutendeka. Msiombe masala hayo, muogopeni Allah. Walimwambia vipi Nabii Isa? Qalu nuridu an nakula minha, wakasema sisi tunachotaka ni kula kupitia meza hiyo. Hiyo meza itakayoletwa tunataka tule vyakula vilivyo juu ya meza hiyo. Watatma'inna Qulubuna, na nyoyo zetu hizi zitatulizana, tutapata utulivu kweli. Hakika tulilokuwa tunalihitajia kutoka kwa Mola wetu tumelipata, na huyu mtume wetu. Wanaalamu an qad sadaqtana, na tena tutakuwa tunatambua ya kwamba wewe ni mkweli wetu, yani wewe ni mtume wa kweli kwetu sisi. Wanakuna alaiha minashahidin, na juu ya meza hiyo sisi tutakuwa ni walio mashuhuda, yani wote zama zote au nyakati zote zitakazokuja mbeleni, na watu watakaokuja baada yetu sisi wataposoma historia ya kuteremshwa kwa meza, basi sisi tutakuwa ni watu historia haitokauka mikononi mwao wala katika vinywa vyao. Wanakuna alaiha minashahidin, tunataka tule kupitia meza hiyo. Nabii Isa bado mazala anaendelea Nabii Isa kuwapa habari ya kwamba la tatlubuna dhalik fasalu llaha ghairu dhalika, muombeni Mwenyezi Mungu lisilokuwa hilo. La tatlubuna dhalika lianna llaha la yastati'u an yaf'ala dhalika ilaykum, Mwenyezi Mungu hilo hawezi kukufanyieni, hawezi. Wa in nazalat, na ikiwa itateremka hiyo meza, wallahi sayaqau alaikum rijzan min adhabin alim, itakuja kukupateni nyinyi adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu iliyokuwa kali. Wa inni akhsha alaikum an yanzila alaikum min Allahi aladhab, na ninaogopa mimi isije ikateremka kutoka kwa Allah kwenu nyinyi adhabu. La tatlubuna dhalik fasalu llaha ghairuhu, ombeni jambo lingine lisilokuwa hilo. Faabtau jamia thumma shaddadu qawluhum faqalu in yastati'u Allah an yunazzila alaina maida falyanzil alaina, ikiwa Mungu anataka kututeremshia atuteremshie. Kauli zao walizikazanisha wakazitia uhakika kwamba sisi hatutaki lingine isipokuwa hilo tunaloliomba. Basi Nabii Isa baada ya kuona ameshindwa, fadakhala ila almihrab, akaweka musalla wake kwa lengo la kumwomba Mwenyezi Mungu kile wana wa Bani Israila hawariyina wake wamekiomba. Thumma labitha, kisha akavaa Nabii Isa jubbatihi, jubba lake kalivaa kubwa jubba lake, na jubba hili tunsaju bimaarifati alhayawan, limeshonwa na kutengenezwa kwa kutumia manyoya nyoya ya wanyama, ni kubwa kabisa. Halafu Nabii Isa akaingia katika musalla baadama tawaddaa alwudhu, kipindi ambacho tayari kashatia udhu wake. Fasalla rakaataini ya litamamihima wa ya lihusnihima almutmainnaini alkhashiatain, amesali sala za khushui kabisa Nabii Isa. Fabaka wa huwa qaimun, amesimama Nabii Isa analia, analia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwambia ya Rabb, kam min ajibatin sa'altuka fa'ataitani, ya Rabbi, mambo ya ajabu mangapi nimekuomba mimi umenipa. Fa innama alana as'aluka, na si vinginevyo sasa hivi ninakuomba wewe, antunazzila alaina maidatan minas sama, ututeremshie kutoka mbinguni meza ya chakula. Kam min ajibatin as'aluka, mangapi ninakuomba ya ajabu, fa'ataitani, na umenipa. Analia huku amesimama, wannasu yandhuruna ilaihi, watu waliokusanyika pale wanamtizama Nabii Isa, khushuan at-tumanina fi salatihi, ana utulivu katika sala yake, khushui ya hali ya juu, lakini anasali kwa kumwomba Mwenyezi Mungu awape kile ambacho wanahawariyina wamekitaka. Fabaka wa huwa raki'un, amerukuu analia Nabii Isa. Wabaka wa huwa sajidun, amerukuu amesujudu analia Nabii Isa. Hatta ballalat dumuuhu al-ardha, mpaka hii ardhi imeroana kutokamana na machozi yake Nabii Isa. Kinaya ya kwamba baka kathiran au baka bukaan kabira, amelia kilio kikubwa. Yatlubu Allah ma lam yatlubuhu min qabl, anamuomba Mwenyezi Mungu mambo ambayo hakupata kumuomba hapo kabla.
Nani ameinua kwa Mwenyezi Mungu, ya Rab, na kuomba uniteremshie pesa kutoka mbinguni, niangushie pesa kutoka mbinguni, hapo hapo zikamwangukia. Nani kaomba? Hakuna. Sote tunaomba, halafu fi aidi nnas razaqana Allah, kupitia mikono ya Mwenyezi Mungu, mikono ya watu Mwenyezi Mungu anaturuzuku. Arrizqu yati wa yas'a sahibuhu, riziki ina kawaida ya kukujia wewe hata kama utaiendea mbio kwa kiasi gani. Namna utakapokwenda mbio wewe, riziki yako wewe iko. Ndio maana Allah akasema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa fis samai rizqukum wama tuadun, mbinguni huko ndio ziko riziki zenu na yale mmeahidiwa. Lakini vipi Mwenyezi Mungu anazileta? Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, tushagawa tayari, kila mmoja tumempa mahala gani atapata riziki yake. Hawa mabwana yatlubuna minas samai min indillahi rizqan, wanataka kutoka mbinguni, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala riziki. Sasa Nabii Isa lazima aombe. Ili swala ni la ajabu, kwa sababu waone wanahawariyina, yanzilu au tanzilu almaidatu minas samaa, wanaiona kabisa inateremka meza, wanachotaka hichi wanahawariyina. Allah subhanahu wa ta'ala akamwita Nabii Isa wa huwa sajidun fi salatihi, ya Isa ud'u ma talabta, omba kile umetaka ewe Isa. Wad'u ma talaba banu Israil, naomba kile walichokihitaji hawa mabwana, omba. Wad'u ma talabu banu Israil, omba kile ambacho wamekihitaji hawa wana wa Bani Israil. Ndio Nabii Isa akaomba hii dua katika Quran. Mwenyezi Mungu ameitaja Suratul Maida. Qala Isa bin Maryam Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas sama takunu lana idan liawwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Ewe Allah, ninaloliomba mimi ambalo wana wa Bani Israili wanalihitajia, Allahumma anzil alaina maidatan minas sama, tuteremshie meza ya chakula kutoka mbinguni. Takunu lana idan liawalina wa akhirina wa ayatan minka, na meza hiyo iwe ni sehemu ya sikukuu yetu na ni furaha kwetu kwa wa mwanzo wa dunia au kwa wa mwanzo wa wana wa Bani Israila mpaka wa mwisho wao. Wa ayatan minka, na iwe ni miujiza yako, hawa mabwana wapate kuwa ni mashahidi katika miujiza hiyo. Warzukna wa anta khairur raziqin, kisha Mwenyezi Mungu turuzuku, wewe ni mbora wa kuruzuku. Allah akamjibu, qala Allah, Allah anasema inni munazziluha alaikum, si mnataka meza, mimi naileta hiyo meza. Faman yakfur ba'du minkum fa inni, yeyote atakayekuja kukufuru baada ya kuiteremsha meza hiyo, fa inni uadhibuhu adhaban la uadhibuhu ahadan min alalamin. Kuna fe hii harfu alqasam fe, fa inni wallahi naapa, maana Mwenyezi Mungu anasema fa inni walladhi nafsi biyadihi la uadhibanna man kafarahu ba'da an anzalaha, wallahi ninakuja kumpa adhabu yeyote atakayekuja kukufuru baada ya kuiteremsha. La uadhibanna adhaban la uadhibuhu ahadan min alalamin, nitampa adhabu yeyote yule man kafaraha hinama anzaltuha, nimeshaiteremsha yeye anakuja kukufuru baada yake, nitampa adhabu. Allah kalihakikisha hili jambo kwa wana wa Bani Israili. Nabii Isa akalia sana baada ya kusikia kauli ya Mwenyezi Mungu, fa inni uadhibuhu adhaban la uadhibuhu ahadan min alalamin, kwa sababu hadha ma yakhsha Isa bin Maryama ala hawariyin. Hili ndilo alilokuwa ameliogopea Nabii Isa kwa hawa wana wa Bani Israili hili, na ndio akawafuata akamwambia, inna Allaha yanzilu alaykumul maidatu minas samaa Mwenyezi Mungu sasa hivi atakuteremshieni meza ya chakula. Walakin man yakfur ba'du minkum, wallahi baada ya kuteremshwa meza hiyo, yeyote atakayekuja kukufuru, fa inna Allaha yu'adhibuhu adhaban la yu'adhibuhu ahadan min alalamin, Allah amehakikisha atakuja kumpa mtu adhabu hajai kumwadhibu adhabu hiyo yeyote katika viumbe. Kwa hiyo la takfur ba'da inzali llahi min al-ard au ila al-ard, baada ya Mwenyezi Mungu kuiteremsha hiyo meza, msije mkamkufuru, msije mkamkufuru. Baada ya kuambiwa maneno yale, thumma ijtamaa Allahu al-ghamam, Allah akaleta kiwingu au mbingu akaikusanya kutumia sahab, mawingu yake. Baada ya mawingu yale kukusanyika, thumma anzala Allahu alayhim almaidatu min qibali samaa, kisha Mwenyezi Mungu akawa anaiteremsha ile meza ya chakula kutoka mbinguni. Na meza hii yahmiluha au tahmiluha malakani, wameibeba malaika wawili, Mikail wa Israfil. Ulama wengine wanasema Mikail wa Jibrail. Wameibeba meza hii ya chakula wanaiteremsha ardhini. Wenyewe wanasema khiwanun alaiha taamun, meza ya chakula ambayo juu yake ina chakula sab'atu ahwatin wa sab'atu arghifa, kuna aina saba za mikate na aina saba za samaki, aina saba za mikate na aina saba za samaki. Meza ya chakula inakuja mbele yao. Thumma waqa'at min bainihim, kisha meza ile ikawekwa baina yao pale, malaika wale wakaondoka. Meza ile wakanat min fawqiha muthajiyan bithawbi, meza ilikuwa imefunikwa na guo, au katika kauli nyingine muthajiyan bilmandil, imefunikwa na shuka ambalo lilikuwa limefunika meza nzima. Basi hawariyina wanakiona kile kitendo, faatba'u ila Isa bin Maryama, wakamfuata Nabii Isa. Nabii Isa akawaambia, ya qaumi, enyi watu wangu, inna Allaha nazala alaykumul maida fajtami'u ilaiha fakulu ma razaqakumullah wa kulu bismillahi ala ma razaqakum, kusanyikeni sasa katika meza hiyo na kuleni kile ambacho mmemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika riziki alizokupeni. Wale mabwana wakamwambia, ya Isa, innal maidata alaiha almandilu tukshafu, hii meza juu yake kuna shuka hili limefunikwa. Nabii Isa akawaambia, fa khairukum man yakshifu almandil, mbora wenu ndiye atakayeliondoa hilo vazi au shuka lililofunikwa hapo ili mpate kula chakula hicho. Mbora wenu atoke na aweze kuliondoa shuka hilo. Faqalu ya Isa, wakamwambia wale bwana, kuna kumwambia Nabii Isa, wallahi ma wajadna khairana illa anta ya Isa, hatujampata yeyote aliyekuwa mbora zaidi kukuliko wewe. Fa anta ahaqu bilkashfi almandil, wewe ndio una haki ya kuliondoa ili shuka lilokuwepo hapa. Nabii Isa akawaambia, talabtumullah, mumemtaka Mwenyezi Mungu, faatakum ma saaltum bihi, akakupeni kile ambacho mmemuomba. Ma ana bitalibi dhalika, sio mimi mwenye kulitaka hilo, bal antum saaltum, nyinyi ndio mliomba. Fa antum fa ayyukum khairukum man yakshifu almandil, sasa katika nyinyi mbora wenu ndio atakayekuja kuliondoa ili tambaa. Wakasema hatuwezi sisi, wewe ndio liondoe. Nabii Isa akawaomba idhini aingie katika sala, akasali rakaa mbili kumwomba Allah idhni ili apate kuliondoa lile shuka. Faadhina Allahu lahu bilkashfi lmandil, Allah akamwambia nenda kaliondoe. Fakashafaha Nabiyullahi Isa alayhi salam, akaliondoa Nabii Isa lile shuka pale juu ya ile meza, akawaambia ijtamiu, sasa kusanyikeni, fakulu bismillah, sasa kuleni kwa jina la Allah, ala ma razaqakum bihi, kile ambacho Allah akakuruzukuni, min taam, naam, katika chakula. Wakakusanyika, wakaona wale samaki, wakaona ile mikate. Walipokuwa wanataka kuanza kula, faqala awsatuhum, kuna bwana anaitwa Binyamin, kuna kauli zinamwita hivyo, huyu kijana alikuwa anaitwa Binyamin.
Wengine wakimwita Benjamin. Alhasil kwamba kauli zimekuja hivyo. Huyu akasema maneno kumwambia Nabii Isa alayhi salatu wa azka salam, ya Isa, hal yastati'u rabbuka an yuhyi samak, hivi Mwenyezi Mungu anaweza akamhuisha huyu samaki hapa? Isa akamwambia, laisa dhaka ma talabtumullah, silo hilo mlilomuomba Mwenyezi Mungu. Talabtumu at-ta'am fakulu ma talabtum, mmemuomba Mwenyezi Mungu chakula, basi kuleni kile ambacho mmepewa na Mwenyezi Mungu mlichokitaka. Wala tasaluhu ghairu dhalik, msimuombe jambo lingine. Wakasema in kana Allahu alladhi anzala alaina almaida yastatiu an yuhyi samak fama minna nuridu illa an nara as-samaku alhayyu, sisi tunahitaji kumwona huyu samaki anakuwa hai tu, tunataka hivyo. Nabii Isa akaona hawa watu wanataka kuingia katika ile adhabu Mwenyezi Mungu ambayo kawaahidi, wakichelea basi atawaadhibu kwa adhabu ile. Nabii Isa akaomba kwa Mwenyezi Mungu an yuhyi samak fa ahyahu Allah, Mwenyezi Mungu akamhuisha yule samaki. Wanasema ulama, wakana lahu saminuhu kabir, alikuwa ana meno makubwa. Wakana asnanihi kabir, meno yake alikuwa ni makubwa. Wakana samaku samin, halafu ule samaki alikuwa ni mpana sana. Wa ainahu kabir, na macho yake alikuwa ni makubwa sana. Wakana yaghdu kaanna al-asadu ya'lu aliya, akawa yule samaki anaunguruma kama vile yule simba anavyounguruma. Wakana yaghdu kaanna al-asad idha jadda al-jadd yaghdu kaannahu laythu adiya, akawa anapiga mayowe yule samaki kama vile simba. Sasa kwa kitendo chao kile walichokuwa wanakiona, wakamwambia Nabii Isa, hal yumitu Allahu samak, hal yastatiu rabbuka an yumita samak, Mwenyezi Mungu anaweza akamfisha huyu samaki? Akaomba Nabii Isa yule samaki afe, samaki akafa kama ilivyokuwa ada, akarudi katika hali vile vile, matbakhun au matbukhun, amekuwa kashapikwa. Haya, kaeni basi na mle, ijlisu thumma kulu, kaeni na mle. Ma talabtumullah, kile mmemuomba Allah. Qalu, wakasema ma minna akalna at-ta'ami alladhi la na'lamu man yatbakhuha au man yatbakhuhu, si katika sisi atakayekaa hapo akala chakula hichi ambacho hatumjui nani kakipika hichi chakula. Na hawakukila chakula kile wana wa Bani Israil. Waliambiwa na Mwenyezi Mungu, faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu adhaban la u'adhibuhu ahadan min alalamin, nitampa adhabu sijamwadhibu yeyote katika viumbe kabla na wala baada. Allah aliwafanya nini? Fasayyarahum ila alkhanazir, Mwenyezi Mungu akawaadhibu akawageuza kuwa nguruwe wote wote. Walifunga siku 30 hawa. Baada ya siku 30 waliomba mambo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliwapa. Lakini baada ya kuwa wamepewa mambo wanayoyataka wakamkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasayyarahum ila alkhanazir, Mwenyezi Mungu akakasirika akawageuza kuwa nguruwe. Lisaim da'watun la turad, ni hakika mwenye kufunga ana dua hairejeshwi. Mtume alisema thalathatu da'watun la turad, kuna aina tatu za dua hazirejeshwi. Adduau au al-imamun adil, dua ya imamu mwadilifu. Wasaimun hatta yuftiru, na aliyefunga mpaka atapofutari. Yani nyakati zote hizi usighafilike hapo, una dua wewe, muombe Mwenyezi Mungu kwa dua yoyote ile. Wa idha sa'altum Allah fakthiru fa innakum tas'aluna Allah, mkimwomba Mwenyezi Mungu zidisha kile unachokiomba, omba tena na tena tena na tena, omba vitu vingi. Fa akthiru fi duaikum, ombeni vingi katika dua zenu. Fa innakum, hakika yenu nyinyi, sa'altumullah, mnamuomba Mwenyezi Mungu, la yut'ib an yu'ti ibadi, Mwenyezi Mungu hachoki kuwapa waja wake, hachoki. Muombe vingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa Mtume anasema watu watatu dua zao hazirudi: imamun adil, as-saimun hatta yuftir, Wa da'watu madhlum fa inna Allaha rafa'aha biha yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu anaziinua zile dua kesho Kiyama. Thumma tuftahu laha abwabi samaa, kisha Mwenyezi Mungu anaifungulia milango ya mbingu. Wayaqul, kisha Mwenyezi Mungu anaziambia dua zile, wallahi la ansurannaka walau ba'da hin, wallahi nitakujibu wewe dua hata kama ni kwa muda mrefu baadaye, lazima nitarejesha majibu, lazima nitarejesha majibu. Kwa hiyo usighafilike kwa dua. Mwenye kufunga dua yake hairudishwi, lakini mwenye kufunga huyo awe ana sifa ya imani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika saumu za watu anatizama imani zao tu. Aliyezungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, alisema hakika ya saumu iman, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira la, Allah humsamehe. Sasa Mwenyezi Mungu anasema as-saumu li, kama mnataka kuiamini saumu inaandamana na imani, Allah anasema saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio mwenye kulipa. Wewe hapo ukila sisi hatujui, ukinywa sisi hatujui, lakini Allah ndiye anajua. Kwa hivyo saumu ni ya Allah na malipo yote yanatokea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya saumu yako. Ukisali Mwenyezi Mungu atakupa daraja 27. Ukitoa zaka Allah atakutakasa. Ukienda haji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakurejesha katika viunga vya mji wako kana kwamba ndo hanza unazaliwa leo, anafuta dhambi zako zote. Lakini ibada ya saumu malipo yake hakuna anayajua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walwajibatu liman an tasiha al-a'mal, na yanayowajibikiwa katika imani ni kusihi kwa matendo ya watu wanaofanya. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Ramadhani kama huna imani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saumu yako ataitizama tu. Ndio maana Mtume Allah akasema rubba saim laysa lahu min saumihi illa aljui wal atash, huenda mfungaji akawa haambuli chochote katika saumu yake kutwa nzima, tokea ametoka alfajiri mpaka usiku, hakuna kaambulia alichopata isipokuwa kubaki na njaa na kiu tu, kwa sababu saumu yake haikuandamanishwa na imani, bali imeandamanishwa na mambo yaliyokuwa nje ya imani. Na watu wa imani, hebu nikutajieni sifa zao, labda mtawajua, na hapo ndio utafahamu kumbe mimi nikiwa na sifa hizi ndio mtu wa imani. Sikilize Mwenyezi Mungu katika Suratul Mu'minun, sura ambayo imeitwa sura ya wenye imani. Allah anasemaje? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Wasikilizeni watu wa imani. Kwanza Mwenyezi Mungu ametamka hivi katika Qur'an, qad aflaha almu'minun. Hakika qad tufidu tahqiq, yani inaonyesha kwamba Allah ameshawapa mafanikio tayari, yani wao hawana sababu isipokuwa Mwenyezi Mungu kashawaandalia mafanikio yao. Subhanallah, qad aflaha almu'minun, wamefaulu waliokuwa waumini. Sifa zao ni zipi ya Rab? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, katika sala zao huwa wanasali kwa khushu'i, wanasali 99% wamo ndani ya sala, yani fikra zao na mawazo yao na bongo zao na hudhuri zao na mioyo yao imehudhurishwa ndani ya sala. Sio 99% wewe uko nje ya sala, hapana.
Alladhina hum fi salatihim khashi'un, sifa namba moja, wakisali huwa wana khushu'i. Walladhina hum anil laghwi mu'ridun, sifa nyingine, waliokuwa waumini wanapuuza mambo ya kipuuzi, yani anil laghwi mu'ridun, wanadharau, wanaika mbali, wanapa mgongo mambo ya kidunia na ya kipuzi. Katika miezi ya Ramadhani kama hii utaajabishwa, kuna baadhi ya watu ukipita majiani utakuta wanacheza karata, wengine wanacheza zumna, wengine keram, wengine wanatizama television, wanatizama mipira, wengine wako na dunia tu wakitizama filamu hii na ile na ile kule, wanashughulishwa na mambo ya dunia, wakati dunia yenyewe si lolote, si chochote. Innama alhayatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Si kitu dunia, ielekee akhira, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuipa mgongo dunia na kuielekea akhira akuone. Puuza. Kuna baadhi ya masala mengine katika mwezi huu wa Ramadhani usiajabishwe, kuna baadhi ya watu wameweza kusali hapa wamerudi katika makera, na labda pengine wanasikia hichi kinachoendelea katika masajidul khair, mambo mazuri wao wanaacha kabisa, nyoyo zao zimekufa, wako kiakili tu kwamba watu wanafunga na sisi tufunge, watu wanasali na sisi tusali, lakini mioyo yao imemalizika. Wa inna Allaha la yandhuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinna Allaha yandhuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu nyinyi au viwiliwili vyenu au mnachokifanya. Allah anatizama ndani ya moyo wako umefanya kitu gani. Wewe hivyo unavyosali unafikiri sala yako imesihi kwa Mwenyezi Mungu? Tunakuona unasali, lakini je, una khushu'i ndani ya sala yako? Unavyofunga una hakika gani Mwenyezi Mungu funga yako ameitia right 100%? Hujikaribishi kwa Mwenyezi Mungu. Wewe umefunga tu, mimi ndo nimefunga, basi Allah atanilipa kila kitu, kwa sababu Allah ndiye ndo mwenye kuilipa sawa. Una uhakika utalipwa 100 wakati huna matendo yanayokukaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukuingiza kwenye rehema zake? Sasa watu wameghafilika na suala hili, wameshughulishwa na mambo ya kipuuzi yanayoendelea katika ulimwengu huu, wameshughulishwa na dunia yao. Na ndio maana mmoja alikuwa anasema, hiyo nafsi yako hiyo, in lam tushghilhu fil khair tushghiluka fi sharri, nafsi yako kama huishughulishi na mambo ya kheri, huipi jazaa, huipeleki mahala Mungu anapenda, wallahi nafsi yako itakuchukua itakupeleka katika mambo Mwenyezi Mungu anayachukia, na hayo ndiyo shaitani anayoyapenda. Huko ndiko itakapokupeleka nafsi yako, kwa sababu Allah alishasema katika Qur'an, inna nafsa la ammaratun bisu, hizi nafsi zinaamrisha maovu, illa man rahima rabbi, isipokuwa ile aliyoipa rehema zake Mwenyezi Mungu, isipokuwa ile tu Mwenyezi Mungu ameipa rehema zake. Unafikiri ni watu wangapi wanaoingia katika nafsul mutmainna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ingia kwa waja wangu hawa, ingia katika mapepo yangu. Rahma za Mwenyezi Mungu ni pepo zake. Wewe hunayo hayo, nafsi yako imekushughulisha. Alafu kesho kiyama umefungasha saumu zako, umefungasha sala zako, zaka zako, hija zako, unakwenda kwa Mwenyezi Mungu, mkoba wako chini umechanika. Manake umekusanya wewe, unajiona ndio unabeba saumu zako, sala zako, haji, kumbe ule mfuko chini umechanika wote. Allah atakwambia tizama chini ya mfuko wako. Ukitizama, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, wamekuja na matendo yao mengi kabisa, wakaona kwa Mwenyezi Mungu ndio wana mafanikio kwa matendo yao hayo, kumbe nafsi zao ziliwashughulisha na mambo ya laghawat, mambo ya kipuuzi. Basi sisi yale mema yao tumeyafanya kana kwamba vile vumbi tulinavyopeperuka, kama vumbi linavyopeperuka. Na ndio maana kusihi kwa imani Mwenyezi Mungu amekutaja katika Qur'an. Msikilize Allah aliposema kuambia waliokuwa Waarabu walipokuja kumwambia Mtume wameamini, qalatil a'rabu amanna, Waarabu walisema tuna imani sisi, tumeamini. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, hapana, hamjapata imani bado nyinyi, semeni tu mmeslimu basi. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, bado kabisa nyoyo zenu hazijapata imani. Ili tuipate imani ya Rasulullah ni kitu gani? Tueleze katika nasu al-Quran. Allah akasema Wa in tutiu llaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a inna Allaha ghafurur rahim. Kipindi mtamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, hatopunguza katika matendo yenu mnayofanya chochote. We unafunga lakini unaonekana kwenye makera, mashubatun binnaqis, saumu yako imechanganywa na mapungufu. Wewe unafunga lakini unatizama ulimwengu, mambo ya mipira na mambo ya mafilamu yanakupotezea muda. Wakati ule ungepata Qur'ani ukaisoma au sala na dhikri nyingine ukaingia kwazo, wewe ukaghafilika na ile dunia. Wallahi, mashubatun binnaqis, matendo yako yale yanapunguzwa, yanachanganywa na mapungufu. Sasa matendo yako, unafunga wewe unatukana, unafunga unataka vita, unafunga una ubaya katika nafsi zako na watu na uhasaba na uadui na mambo mengi. Wewe saumu yako imekuwa mashubatun binnaqis, unashuba tamshi binnamima, unafunga alafu tamshi binnamima, yani unaendea kusengenya watu, kuwasema ndo nini? Mashubatun binnaqis. Saumu yako inachanganywa na mapungufu. Na Mtume anasema man lam yadaa qawla zur falaysa lillahi hajata an yadaa ta'amahu wa sharaba. Mtu kama haachi uzushi, haachi mambo ya kidunia, haachi kauli zilizokuwa mbovu, basi hakuna haja kwake yeye kuacha kula na kunywa. Bora endelee tu kula na kunywa, kwa sababu kwa Allah hana kitu anapata, hana anachokipata kwa Mwenyezi Mungu. Saumu inahitaji kufungamana na imani, na imani imetaja vipi sifa za watu wa imani? Walladhina hum anil laghwi muridun, mambo ya laghawat ya kipuuzi na wao wanapuuza. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na mambo ya zaka wako mstari wa mbele. Zaka ni sadaqat pia, mambo ya zaka, sadaqa, wao wanatoa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Wametambua hili kwamba chochote cha khairi tunachokitoa sisi basi tunakwenda kukikuta kwa Allah. Akawaalika watu, jamani, nakualika njoo futari kwangu. Na Mtume anasema man fattara saiman fakana lahu ajru saim bighairi an yanqusa minhu shay'a, mwenye kumfutarisha aliyefunga ndugu yako leo ukamwambia bwana, futari tende yangu hii, au leo njoo ufutarie kwangu, ukimfutarisha yule basi utakuwa una ujira wake yule aliyefunga uliyemfutarisha, na kwa hakika yeye hapunguziwi chochote katika saumu yake, hapunguziwi kitu. Wewe unapata mfano wa kile alicholipwa yeye, na yeye bila kupunguziwa chochote. Sasa katika masala ya sadaqat, anamwita njoo, anamsadakisha mwenzake, halafu anapata malipo ya yule ndugu yake aliyefunga. Ona jaza, malipo ni mengi sana. Anachukua maskini, anachukua mayatima, waliokuwa wajane, waliokuwa wamekatikiwa na njia, wote anawakaribisha, kaeni kitako. Na ndio maana si wema tu kumwamini Allah siku ya mwisho, si wema tu peke yake vitu hivi, kuna vitu vingine vinakukaribisha katika wema. Mwenyezi Mungu alisema vipi katika Qur'an? Wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa bini sabili wassailina wa fi riqabi wa aqama as-salah wa ata az-zakah wal mufuna biahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Wacha Mungu wameingizwa hapa. Wenye tabia hii wanawalisha maskini, mayatima, wanatoa mali zao juu ya kuzipenda maskini, mayatima, waliokatikiwa na njia, wajane, waliokuwa kadha kadha. Mwenyezi Mungu kawataja watu wote wenye kusimamisha sala, wenye kufanya jihadi katika njia ya Allah, wote wale Allah anawataja takriban watu wa aina 8, wanaoneshwa ya kwamba hawa endapo utawafanyia ihsani, tambua ya kwamba wewe utakuwa umeufikia wema, na wema ndio imani yenyewe. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, si wema tu kugeuza nyuso zenu kulia na kushoto, si wema tu peke yake. Na ndio maana Allah alisema katika Qur'ani, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wema hamufikii mpaka mtoe mnavyovipenda. Kwa hiyo sasa wacha Mungu wana sifa hiyo, walladhina hum lizakati failun walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi, tupu zao wanazihifadhi. Illa ala azwajihim, tupu zao hazikuwa na hifadhi kwa wake zao, au ma malakat aymanukum, au wale ambao mumewamiliki kwa upande wenu wa kuume.
Fa innahum ghairu malumin, hao siwo, yani hao hawatakuwa na lawama. Haki yako wewe kwenda kuivua heshima yako au stara yako mbele yao, haki yako kufanya hivyo. Lakini muumini nje ya hawa, faman ibtagha ghaira dhalika faulaika humul adun, nje ya hawa waliotajwa azwajukum au ma malakat ayman, nje ya hawa atakayefanya hivyo, huyu ndo atakuwa kachupa mipaka, huyu atakuwa hana imani. Hebu toka leo utakuta watu wanakwenda kutoa heshima zao mbele za wanawake, wanavua heshima zao, wanawake wanavua heshima zao na wao wanavua heshima zao. Alkhasul, mambo yanakwenda vibaya vibaya bila ya kujali chochote kwamba Mwenyezi Mungu anawatoa, anawavua imani zao. Na Mtume anasema la yazni zani wa huwa mu'min, hazini mwenye kuzini ilhali yumuumini. Yani ile kipindi unaingia kwenye zinaa, we unavuliwa kabisa ile imani yako, we huna imani kabisa. Wala yasriku sariqu wa huwa mu'minun, wala muibaji haibi ilhali muumini. Ile kipindi unataka kuiba, kuchukua cha mtu, Allah anakuvua imani. Na kuvuliwa kwa imani maanake unatolewa na Uislamu, unavuliwa Uislamu wako kabisa. Huna haja kuwa Muislamu, jite tu wewe ni Muislamu, lakini imani huna, kwa sababu mwenye kuzini huyu amemkufuru Allah, na Allah akasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Kwa hiyo wewe kuitoa heshima yako mbele za watu, kadhalika hilo jambo ni jambo ambalo litakutoa katika imani. Kwa hiyo jiangalie, hebu mimi katika masala ya kusali nina khushu'i, masala ya kidunia je, nimeapa kipaumbele? Masala ya zaka natoa zaka? Masala ya kuhifadhi utupu, je, nimemhifadhia utupu mke wangu tu au bado kwa watu wengine ninachupa mipaka? Jiangalie katika masala hayo. Allah akasema tena, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, watu wa iman, masala ya amana, wakiaminiwa hawafanyi khiana, wakitoa ahadi wanatimiliza. Ndio watu wa iman. Leo mtu utamkopesha au utampa kitu akuzuilie, e bwana, nina 100,000 yangu hii nihifadhie mpaka siku ya Idi nitakuja kuichukua. Anafika siku ya Idi anakuambia naomba ile 100,000 yangu ulionihifadhia unipe mwenyewe. Ah bwana, nilikuwa nina haja fulani, nimezitumia zile fedha, naomba njoo kesho muda fulani nitakuwa ninazo. Mwenzake anakubali. Kwanza kaaminiwa, kafanya khiana, alichoaminiwa yeye ameenda kukitumia, kapewa amana, amana ameitumia. Halafu kesho anakuja mwenzake anamwambia, haya, leo ile kesho ulioniambia nije nifuate fedha yangu, nipe basi mwenyewe. Ah bwana, sijapata, naomba tusogeze mbele siku. Kwanza muongo, la pili ametoa ahadi ya uongo. Na ndio maana tunaambiwa huyu atakuwa mtu ana ishara za unafiki. Alamatul munafiqu thalatha, idha haddatha kadhaba, wa idha waada akhlafa, wa idha tu'mina khana. Alama za mtu mnafiki zigundue katika sehemu tatu. Kwanza mtizame anavyozungumza. Ukiwa unazungumza naye utamuona tu ni mtu muongo muongo. Ukimwona ni muongo, huyu mtu ana sifa ya unafiki. Sifa namba mbili ya mtu mnafiki na alama yake, idha waada akhlafa, akitoa miadi anaikhalifu ile miadi. Njoo kesho utapata fedha yako, ile miadi anaikhalifu na uongo kashasema. Wa idha tumina khana, na kama umemwamini anakufanyia khiana. Sasa mtu mwenye imani, Allah anasema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, amana zao na ahadi zao wanazitekeleza. Kama hutekelezi amana, kama hutekelezi ahadi, katika sifa za imani jitoe kabisa, jitoe. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na wale ambao katika sala zao wanazihifadhi. Sala inahitaji khushui na sala inahitaji kuhifadhiwa. Kuihifadhi sala, an tusalliha biawqatiha, ni kuisali ile sala kwa wakati wake, ndio kuhifadhi sala. Na ndio maana Qur'ani inasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, Mwenyezi Mungu ameiweka sala kwa waumini nyakati zake maalumu. Hivyo wewe kama utasali kwa wakati wake na ukaihifadhi sala hiyo yako, basi Mwenyezi Mungu anakuambia wewe una imani. Ndio maana akasema hafidhu ala salawati wassalati lusta, zihifadhini sala zenu, hafidhu ala salawatikum wassalati lusta lillahi qanitin, zihifadhini sala zenu.
Sasa ndio maana Allah anasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, wale ambao wanazihifadhi sala zao, hawa ni watu wa imani, wameshafanikiwa tayari. Allah aliwaahidi kitu gani hawa watu? Ulaika humul warithun, hawa watakwenda kuirithi. Watarithi nini ya Rabb? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, watarithi bustani au firdaus, kule watakaa milele. Iman, saumu inahitaji imani, saumu haihitaji chochote. Hebu muone mtu anatukanwa, anapigwa, lakini bado harejeshi matusi wala harejeshi kipigo. Nini maana yake? Huyu kafungamana na imani, kwa sababu Mtume anasema fa idha kanat laka saumun min fa idha kanat yaumi saumin, ikiwa utaangukiwa katika siku ya funga, fala yarfuth, mtu asiseme vibaya, wala yaskhab, wala asiende mabaya. Fa in sabbahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saimun, akimjia mtu anataka kumpiga au anataka kuzozana naye au kutukana naye, aseme mimi nimefunga, mimi nimefunga, siwezi kuingia katika uzushi na upuuzi huo unaotaka kuniingiza nao. Naam, hivi ndivyo muumini wa kweli anavyotakiwa kuwa. Hebu muone huyu muumini, yadaa taamuhu wa sharabuhu lillah. Allah anasema fasiyamu li wa ana ajzi bi, anaacha kula huyu muumini, anaacha kunywa huyu muumini kwa ajili yangu mimi, liajli asiyamu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu na mimi ndo ninailipa saumu hiyo. Nenda nayo saumu yako kwa utaratibu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kithirisha sana kujikaribisha kwa Allah, kwa dhikri, kwa Qur'ani, kwa kusali, kwa kufanya kinachompendezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Allah akasema vipi katika mwezi wa Ramadhan? Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran faakthiru fi tilawati. Mwezi wa Ramadhani imeteremshwa ndani yake Qur'ani, hebu kithirisha kuisoma, kithirisha kuisoma saumu ile au Qur'ani ile, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aone jitihada yako dhidi ya kuisoma kwako Qur'ani. Ndio maana lillahi rajulan, Mwenyezi Mungu ana watu wawili, sahibul Qur'an wa sahibun alladhi ikhtassu, mtu ambaye amesoma Qur'an na mtu ambaye kamhusisha kwake. Sahibu al-Qur'an wa sahibu alladhi khassathu, amemhusisha kwake, manake mtu ambaye kajifunga na mema, Qur'ani anayo na mema anayo, huyu ni mtu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu unaonaje sifa zote mbili hizi unakuwa nazo wewe? Allah akasema lillahi rajulani, Mtume Allah anasema Mwenyezi Mungu ana watu wawili, sahibu al-Qur'an, mtu wa mwanzo ni mtu wa Qur'ani, mtu wa pili sahibu alladhi khassathu, mtu aliyemhusisha kwake. Mtu aliyehusishwa kwake sifa zake zimetajwa katika Suratul Furqan, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wa Allah wanatembea katika ardhi ya Allah taratibu. Innaka lan takhrika al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, yani wanatembea katika ardhi mutawassita, yamshuna haunan ala wajhi al-ard. Wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama, kaja mtu anamtukana au kutaka kupigana naye, amani, hawataki mambo yale. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na ambao wakilala yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, hawakubali isipokuwa usiku watasimama kwa ajili ya Allah, isipokuwa usiku watasujudu, watarukuu. Hawa ndio waja Allah. Alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Endelea, tawakkal ala Allah, tawakkal ala al-aziz ar-rahim, tawakkal kwa Mwenyezi Mungu, Allah aliyekuwa mwingi wa nguvu, mwingi wa huruma. Anakuona unavyohangaika wakati unasujudu, anakuona. Basi katika nyakati hizi za mwezi wa Ramadhani jikaribishe zaidi kwake katika hizo sala za qiyamul laili, tarawihi, tahajjudi na mengi katika hayo. Wewe ndio kwako fanya kama vya kawaida, kwa sababu man adda sunnata fakaannama adda faridha, ile sunna unayoifanya wewe unalipwa kwa faradhi, unalipwa kwa faradhi. Kwa hiyo usikubali katika mwezi wa Ramadhani upitwe. Hebu ifanye Ramadhani yako hii kana kwamba hujawahi kuwepo katika mwezi wa Ramadhani katika nyakati zilizopita.
Yaani ifanye kana kwamba ndo anza unaingia katika Ramadhani kwa mara ya kwanza, ule utamu wake, ladha yake isiwe ya kawaida. Ndio maana yake, na ndio maana Mtume anasema ifanye saumu yako hii fakaannama saumu almuwaddia, wa idha dakhalta fi sala fasalli fakaannama salata almuwaddia. Ukisali sala kama ya kuaga, ukisali sali kama sala ya kuaga, na ukifunga funga kama funga ya kuaga. Fanya kwa khushui. Mwenyezi Mungu anampenda, inna Allaha yuhibbu alladhina, Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao idha amila amalan yutkinahu au yuhsina, wanapotenda matendo wanayafanya kwa ubora wa kiwango, manake wanayafanya kuwa ni mazuri zaidi. Mwenyezi Mungu anawapenda watu hawa. Walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Katika mwezi wa Ramadhani sana utasikia inna na'udhu bika minan nar, tunamwomba Allah, ya Rabbi tuokoe sisi kutokamana na moto wa Jahannam. Tunamwomba, na hao wanasema walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Allah akasema vipi? Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Wakiamua kuwalisha watu, wakiamua kutoa, hawafanyi israfu, wanawalika watu wa saizi ya chakula kile kwa kuambia kuleni. Wakana baina dhalika qawama, wanakuwa katikati, mutawassita, sio kingi sana wala sio kidogo, chenye kuwatosha watu. Sifa hizi za watu khassathu, walioegemezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Allah Mwenyezi Mungu kazungumza. Kuna aya nyingine inasema walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil-laghwi marru kirama. Walladhina la yashhaduna az-zur, yani hawashuhudii uovu, hawakai kwenye mambo ya television, hawakai, hawataki. Wa idha marru billaghwi, wakipita kwenye mambo ya kipuzi, marru kirama. Acha mimi nikakae msikitini nikatafute khairi za Allah. Marru kirama, wanakwenda zao. Mwenyezi Mungu amewaandalia nini? Mwisho wa aya anasema ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wayulaqawna fiha tahiyatan wa salama, kwamba Allah atakwenda kuwalipa mapepo kwa subra zao. Kwani kutizama TV mpira hakuna raha? Kutizama ma Netflix, ma movie hakuna raha? Unatizama season uzitakazo hakuna raha? Kunapata raha. Lakini ona ameacha yale, amesubiria kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Allah atakwenda kuwalipa magorofa, tena magorofa makubwa yaliyopanda juu na juu tena. Tena Allah anasema vipi? Ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama, watabaki milele. Hawa ni watu walioegemezwa kwa Allah. Kwa hiyo shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, iwaongoze watu. Kwa hiyo isome Quran thumma liyahdiyaka, kisha ikuongoze hiyo Qurani fi talabi alkhairi, katika kutafuta khairi. Kwa hiyo ikra'u alqur'ana thumma tadabbaru bihi, soma Qur'ani kisha tafuta mazingatio ndani ya Qur'ani. Waman yaqra'u alqur'ana bighairi tadbir fakaannama alma'u tasilu min baina ash-shafatay as-siqa, na asomaye Qur'ani pasi na kuizingatia ni kama vile mnywa maji anavyokunywa maji halafu kuna baadhi ya matone yanaanguka kutoka katika kinywa chake. Hakuzingatia kama kutakuwa kuna tone linatoka la maji. Kwa hiyo kusoma Qur'ani kisha zingatia Qur'ani ile, soma khushu'an. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Kwa hiyo kuna mambo mengi watukufu wa Islam ya kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nisiwachoshe sana ili tujiandae kwa kumaliza funga yetu ya kwanza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan.
Siku hii ya mwanzo, ili pia turudi tena katika masiku yajayo katika mwezi huu huu wa Ramadhani, siku kama ya leo Alhamis, tutakuwa tunaeleza mada tofauti tofauti kutokamana na yale yaliyofungamana ndani ya mwezi wa Ramadhan na yaliyofungamana ndani ya dini yetu ya Kiislamu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nitakuombeni watukufu wa Islam, insha Allah tuombeni dua. Tuna matatizo, tuna mabalaa yanatuumiza ndani ya nafsi zetu, tuna mitihani ambayo haiishi ndani ya majumba yetu, tunazungukwa na watu ambao hawachoki kutuhusudu, hawachoki kutufanyia uchawi na sihiri, kutudhulumu nafsi zetu. Hivyo tuombeni dua Mwenyezi Mungu atukinge kutokamana na shari zao. Tusomeni Ikhlas tatu, tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisomo hicho Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya kutuhifadhi na mabalaa mbalimbali. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tuongeze suratul Falaq. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Tumalize suratul Nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. بالقبول والصعود والإجابة بكن فيكون الذي من أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. يا أزل الأزلي إلى حضرة حضرة ناسوت برابوت عظموت ملكوت جبروت للاهوت ألوهية لا إله إلا الله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين فاغفر لنا ذنوبنا فإنك أنت الغفور الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين فاغفر لنا ذنوبنا فإنك أنت الغفور الرحيم. ربنا لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا بعيدا إلا قربته، ولا مبتلا إلا أعنت، ولا مصيبة إلا سترت، ولا حاجة من حوائج الدنيا وعذاب الآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا لا إله إلا أنت فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا إنك سامع الدعاء فاسمع دعاءنا فإنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا فإنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا ندعوك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا يا ولي نعمتنا وملاذنا عند قربتنا. اجعل نقمة الامتحانات الدنيا بردا وسلاما علينا كما جعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم. يا ولي نعمتنا وملاذنا عند قربتنا، اجعل نقمات الامتحانات بردا وسلاما علينا كما جعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم. يا ولي نعمتنا وملاذنا عند قربتنا، اجعل نقمة الامتحانات بردا وسلاما علينا كما جعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا مع القوم الكافرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا مع القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا نعوذ بك من شر حاسد إذا حسد، من شر حاكد إذا حكد، من شر ساحر إذا سحر، من شر حاسد إذا حسد، من شر ساحر إذا سحر، من شر حاكد إذا حقد، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر الناس، ومن شر الوسواس الخناس، ومن شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ربنا إننا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. ربنا إننا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. ربنا إننا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. ربنا تقبل صيامنا، ربنا تقبل توبتنا، ربنا تقبل صلاتنا، ربنا تقبل قيامنا، ربنا تقبل ركوعنا، ربنا تقبل سجودنا. يا ولي نعمتنا وملاذنا عند قربتنا، يا ولي نعمتنا وملاذنا عند قربتنا، اسمع دعاءنا فإنك أنت السميع العليم. تب علينا مولانا فإنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار من فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فجزاكم الله خيرا خير أجزاء.